Tumeona siku ya leo Young Africans wameshinda magoli 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe, timu ya Moise Katumbi. Young Africans wanakuambia wenyewe gusa achia twende kwao, imefanya kazi. GB 64 una lipi la kusema?
Kwanza wamekutana pipa na mfuniko. Umeelewa eh? Wamekutana pipa na mfuniko. Yanga pipa, TP Mazembe mfuniko. Kwa hiyo wamekutana pipa na mfuniko. Umeelewa? Kwa sababu lile kundi limejigawa mara hizi mara mbili. Kuna top player juu alafu kuna wa chini. Umeelewa? Chini ya vibonde ndio wamekutana kwa sababu kundi lao lina vibonde hao wawili. Na kibonde TP Mazembe na lina kibonde Yanga. Si umeelewa? Kwa sababu TP Mazembe ana pointi 2, Yanga ana pointi 1. Kwa hiyo wao hawaendi. Waliokuwa juu wale, yule ana 9, yule ana ngapi? Ana 4, wale ndio wanaokwenda. Kwa hiyo wamekutana na pipa na mfuniko, na ndio maana wote wawili hawa walivyokutana na wale wa juu wote wamefungwa. Yanga alifungwa na Msiaja, kafungwa na nani? Na El Hilal Omdurman hapa hapa nyumbani. Alafu yule Msiaja amefungwa na nani? Na El Hilal Omdurman pamoja na huyu na TP Mazembe amefungwa na nani? Na El Hilal Omdurman. Kwa hiyo ina maana hawa wawili wa chini, sawa, level zao zinafanana, na ndio maana unakuta wamefanya nini? Wanafungana wenyewe kwa wenyewe, lakini wale wa juu wale wako kivyao, wale wanasahali yao.
Tayari tumeona Young Africans wakiwa na alama 4, wamepata leo alama 3, wamesogea nafasi nyingine ya juu ambayo ilikuwa nakaliwa na TP Englebert Mazembe. Na Yanga wenyewe wanakuambia kwamba hiyo mpaka robo finali hawarudi nyuma, ni ushindi ushindi ushindi. Vipi watavuka kihunzi cha kwenda robo finali
Kwa mahesabu yapi?
ya kushinda mechi zilizosalia zote?
Yaani kwamba akamfunga El Hilal Omdurman Mauritania. Hiyo ndoto sahau. Kama Mwarabu alomfunga Yanga 2-0, kapigwa nyumbani kwake pale pale. Kwa sababu nyumbani yule El Hilal Omdurman ana mechi 2 za nyumbani. Mechi za away zote ameshinda. Amempiga Yanga hapa 2-0, amemfunga El Hilal Omdurman, amemfunga MC Alger goli ngapi? Goli 1-0. Si umeelewa? Kwa hiyo yule anawapiga hawa, anawageuza wote. Yaani ninaiona kabisa Ibenge anaenda kuweka historia ambayo haijawekwa na mwalimu yoyote barani Afrika. Na duniani historia iliyowekwa na nani? Iliyowekwa na Barcelona peke yake. Barcelona ya moto ya kina Iniesta, ya kina Xavi Hernandez, umeelewa, na kina Sergio Busquets pamoja na nani? Na baba wa mpira Messi. Ndio aliweka historia, walishinda mechi zote 6, walipata point 18 kwenye UEFA. Kwa hiyo Ibenge anaenda kuivunja ile kodi, anataka kaiweke ile kodi. Kwa bara la Afrika hata National Rally mwenyewe Mamelodi hao hakuna aliyewahi kuweka historia. Mtu wa kwanza ambaye aliweka historia kamaliza kundi akiwa na pointi nyingi, amesuluhu mechi moja, ni Raja Casablanca, ule msimu alotufunga hapa nje ndani. Ndio alimaliza na pointi 16 na alishindwa, akaenda kasuluhu na Vipers ya Uganda. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana El Hilal Omdurman wanaenda kuweka historia mpya. Kwanza wana miaka takriban 8 hawajacheza robo finali. Kwa hiyo wanaingia robo finali kwa kishindo. Hawezi kumwachia Yanga hata mara moja. Na Yanga ana uwezo wa kwenda kuifunga El Hilal Omdurman Mauritania kwao.
Bwana GB 64, napata wasiwasi na maneno yako kulingana na kauli za mashabiki wa Yanga wenyewe leo wanakuambia kwamba gusa achia, twende kwao ni mpela mpela. Wanasema kwamba Aziz Ki amerejea kwenye ubora, wanasema kwamba Clement Mzize amezaliwa upya, wanakuambia hiyo Yanga ni ya moto.
Yanga dua wanaotakiwa waombe. Yaani Yanga kwenda robo finali ni kuomba Mungu. Yaani ni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano. Kwa sababu MC Alger akimaliza atamaliza na point 13. Ibenge atamaliza na point 15. Yaani huyu MC Alger akicheza mechi zake zote akashinda atamaliza na point 13. Yanga kama atacheza mechi zake zote ina maana atamaliza na point 7. Kwa sababu mechi moja anakutana na MC Alger hapa hapa. Umeelewa? Na kama atamfunga MC Alger hapa ina maana atakuwa na ngapi? Na point 7. Yule kule atakuwa na 10. Si umeelewa? Yaani hiyo mahesabu ya kila mtu ashinde za kwake. Kwa hiyo mimi naiona nafasi ya Yanga ni finyu sana kwenda nini? Kwenda robo finali. Yaani Yanga ni sawa sawa na mtoto ambaye alokogeshwa siku ya sikukuu, kalishwa pilau afu nguo za sikukuu hakuna, sikukuu huendi, ndo Yanga.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba leo wamebahatisha.
Huyu si kibonde wake wanakushakutana kutana sana. Umeelewa? Washakutana sana, kuna wachezaji wa Kikongo, washakutana mbinu nyingi, injinia anazijua za Kikongo, na TP Mazembe yenyewe sasa hivi wanatengeneza timu. Umeelewa bwana? Kwa sababu Katumbi alikuwa wa mishoni, alikuwa yupo. Kwa hiyo sasa hivi amerudi ndo anaanza kuisuka tena upya timu yake. Ndio maana unaona kajenga uwanja mpya, kanunua ndege mpya. Kwa hiyo sasa hivi kawaleta wachezaji vijana, wale wazee wazee wote kawapumzisha. Sasa hivi anasajili wachezaji vijana kwa ajili ya kutengeneza timu yake upya.
Tuizungumzie sasa Simba Sports Club ambayo siku ya kesho inajitupa nchini Tunisia dhidi ya CS Sfaxien, timu ambayo inaburuza mkia kwenye kundi lenu na timu ambayo imepania kweli kweli kuhakikisha kwamba inavuna alama tatu dhidi ya Simba, timu yako. Vipi GB 64 kesho tutegemee kwamba Simba anaweza akatoa mambo kimasomaso na kuchukua alama tatu ugenini?
Mimi namuona Kibu Denis anaenda kumalizia pale alipoishia. Anaenda kumalizia kazi Kibu Denis kesho. Kesho Kibu Denis ndio mwenye mechi yake. Umeelewa bwana? Na Tunisia kule kuna vilabu ambavyo vinamtaka, experienced Tunis wanamhitaji. Kwa hiyo Kibu Denis anatakiwa aonyeshe kitu. Kwa hiyo kesho kazi wanayo Waarabu. Alafu advantage kubwa, there is no what? Hakuna fans. Hawana CS Sfaxien, hawana mashabiki watakoingia uwanjani. Ingawa tiketi zao zote ni sold out, wamezinunua, lakini uwanjani hawaruhusiwi kufanya nini? Hawaruhusiwi kuingia. Kwa hiyo utakuwa na empty ground. Kwa mimi naiona Simba wachezaji wanaenda kucheza comfortably bila ya kuwa na shaka la aina yoyote. Kwa kesho tutarajie pointi 3, tumekosa kabisa, tunarudi na pointi 1 ugenini.
Sasa kitendo cha mashabiki kununua tiketi zote za uwanja na wao bado hawajaingia uwanjani, huoni kwamba timu ya Sfaxien wachezaji wao watakuwa na morali kubwa zaidi kucheza kwa jihadi, kwa sababu mashabiki wamejitoa japo hawajaingia uwanjani, lakini tiketi zote wamenunua?
Morali inatengenezwa na kelele. Yaani mshabiki ni mchezaji wa 12. Kama mshabiki uko nje, hata kama amenunua tiketi ni bure tu. Umeelewa? Yaani kikubwa zile kelele na ile vibe. Na wachezaji wa Simba kama wangeruhusiwa mashabiki wa CS Sfaxien kuingia, ina maana kwanza wangewapa tension wachezaji wa Simba, kwa sababu wachezaji wa Simba kutokana na zile fujo zilizotokea hapo wangefanyiwa sana fujo, ndio ile ingewafanya wachezaji wacheze kwa uoga. Lakini kwa sababu uwanja ni empty ground, mimi na uhakika wachezaji watacheza kwa kutulia. Na Simba tulishazoea, hata kama wangeingia uwanjani wale. Simba tulishazoea. Kwani Al Hilal Tripoli na Simba ilikuwaje? Watu 53,000. Lakini mwisho wa siku ukienda uwanja wa Mohamed wa 5, Simba na Wydad Casablanca, uwanja watu 83,000, lakini mwisho wa siku uwanja uligeuka msikiti ule. Watu wakawa wanaomba dua. Umeelewa? Wakatufunga goli 1-0, wakatutoa kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo Simba sisi hatuna shaka. Mechi na National watu 100,000 Alexandria, watu 100,000. Simba anaenda anapata sare pale ya goli 1-1. Kwa hiyo sisi masuala ya kucheza tushaweka standard ya kucheza na Mwarabu aina yoyote. Na hakuna Mwarabu anayemtisha Simba. Kwa sababu Simba ameshacheza na timu na Mwarabu namba 1 barani Afrika, National Al Ahly. Umeelewa? Simba ameshacheza na Wydad Casablanca. Mpaka sasa hivi Wydad kashinda mechi, tumecheza mechi 4, Wydad kashinda 2, nyumbani kwake 1-1, goli 1-1, Simba ameshinda goli 2, goli 2 na goli 1-0. Kwa hiyo hakuna Mwarabu atakayetutisha sisi. Hawa Waarabu wengine wote wadogo wadogo, wao wenyewe wanaiogopa Simba. Na ndio maana umeona ule mji umefanya nini? Umetulia kwa ujio wa Simba ndani ya nini? Ndani ya Tunisia. Umeelewa?
Kwa hiyo tuzungumze kwamba kesho Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Kibu Denis Prosper, Seka refu kuliko goli Steven Desse Mukwala, bila kumsahau mwana misuli bouncer alikaa mwanamuita hivyo Leonel Christian Ateba, kesho atakiwasha dhidi ya CS Sfaxien katika uwanja wao wa nyumbani.
Ateba kesho ndo atatumika sana. Kwa sababu Ateba amezoea kucheza na Waarabu, kwa sababu amecheza ligi ya Algeria. Kwa hiyo anawafahamu vizuri, na hata ile mashindano haya ya Kiarabu ashacheza sana sawa na ule ukanda wa unafu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Alafu timu yetu sisi uongozi ni bora. Uongozi wetu unajua kucheza mechi za away. Na ndio maana umeona timu imeenda, imejua inafikia wapi, uwanja gani wafanyie mazoezi. Mpaka sasa hivi timu iko comfortably na kikosi pamoja na benchi la ufundi vyote viko sawa. Kwa hiyo mimi nina uhakika kesho tunapata pointi 1 au 3.
Lakini tukiangalia Simba ni timu ambayo inajengwa na hofu ya wengi ni kutokana na kile kilichotokea Algeria mlipocheza na Constantine, mliweza kupigwa magoli 2-1, japo nyinyi mliweza kuongoza mwanzoni kwa goli ambalo lifunga Mohamed Hussein, lakini mwisho wa siku mkapoteza alama tatu. Vipi kesho ile hofu iliyotokea Algeria haiwezi karejea kutokea Tunisia?
Home advantage ipo, lakini sio kwa hii timu, hii timu ndogo. Klabu Constantine ni timu kubwa. Umeelewa, na inaongoza ligi ya kwao. Na isingekuwa kosa alilofanya Abdulrazak Hamza kujifunga na kuwatoa wenzie mchezoni, ile mechi tulikuwa tunashinda au tunapata nini? Tunapata sare. Kwa sababu magoli yenyewe yote tumejifunga wenyewe. Goli la kwanza kajifunga Abdulrazak Hamza, goli la pili kajifunga Shomari Kapombe. Kwa hiyo hawajatufunga wao. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kabisa juu ya hilo.
Nikurejesha tena Benjamin Mkapa. Kocha Sead Ramovic ameonekana kuhimili Pressure ya kikosi cha Young Africans licha ya kupoteza michezo ya mwanzoni, wenyewe wanamwona kama ndo kocha anaenda kutoa mwangaza kwenye klabu yao ya Young Africans kuwafikisha nchi ya ahadi. Je, Sijilo Mavic anaweza kafanya vile ambavyo makocha wengi wa Young Africans wameshindwa kuifikisha timu hiyo kwenye hatua ya nusu finali?
Hakuna kocha atakayetokea kama Gamondi. Yanga wamepoteza tochi. Ndio maana mimi yule nilikuwa namuita tochi kwamba Yanga wako mapangoni, wanatakiwa wamulikiwe, wapate mwanga. Sasa mwanga wao ulikuwa Gamondi. Kwa sababu mwangalie Gamondi alivyocheza klabu bingwa mwaka jana. Walifuzu bila shaka, robo finali wakaingia bila shaka, na hata nusu Yanga mwaka jana unajua mimi nahesabu amecheza nusu kwa sababu Mamelodi Sundowns waliwadhulumu Yanga. Lile goli ni goli kabisa la Aziz Ki. Kwa hiyo Gamondi ni kocha ambaye hatotokea ndani ya nini, ndani ya Yanga, kwa sababu ni mwalimu ambaye kwanza Yanga walikuwa hawajawahi kucheza robo finali tangu ianzishwe miaka 80 na tangu ianzishwe 35 Yanga haijawahi kucheza robo finali ya klabu bingwa, lakini yeye amekuja amefanya nini? Amepeka mpaka robo. Kuingia kwenye makundi, Yanga ilikuwa haijaingia makundi kwanza mara ya mwisho ni 98. Umeelewa? Ni miaka 24. Sawa eh? Miaka 24, lakini Gamondi akaja akawaingiza nini? Umeelewa? Yanga hajaifunga Simba goli 5 miaka 55 iliyopita. Mara ya mwisho kuifunga Simba goli 5 ilikuwa 68. Simba na 2012. Wao ilikuwa 68, lakini Gamondi akaja akaifunga Simba goli ngapi? Goli 5-1. Kwa hiyo Gamondi hawezi kufikiwa na kocha yoyote, kavunja rekodi nyingi sana za Yanga, ametengeneza rekodi nyingi za Yanga.
Manake Miguel Gamondi unamtaja kama kocha mwenye mafanikio zaidi ndani ya klabu ya Young Africans kwa kuifunga Simba mara 4 bila shaka, na Simba haijaweza kupata ushindi dhidi yake.
Ndio hicho. Mwana Simba amepata ushindi mara moja. Ngao ya hisani kwani tumechukua kwa nani Tanga? Tumechukua kwake. Lakini yeye ameifunga Simba mechi ngapi? Mechi 4. Kwa hiyo huyu ni mwalimu ambaye hajawahi kuweka, hamna mwalimu yote aliwahi kuweka historia nani kama hii kuliko nani, kuliko Miguel Gamondi. Kwa huyu mwalimu bado apewe muda.
Apewe muda.
Apewe muda.